Nimesikia kwamba rafiki yangu mjumbe wa Emurua Dikirr Ng'eno anakabiliana na polisi kwa sasa tukiongea hivi, na kwa sababu anakabiliana na polisi kwa sababu ati alitaja jina Mama Ngina. Mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta vizuri sasa leo ya kwamba Uhuru Kenyatta, sisi hatuna deni yako. Tulikupigia kura tu, tukakupigia kura mara tatu, 2013, 2017 mara mbili. Umekuwa na madharau sana na watu wa Kalenjin. Umekuwa na madharau sana na William Ruto. Mtu mwenye usiku na mchana alishughulika, yeye ndiye alikuwa na kampenia, yeye ndiye alikuwa anajaribu kuconsolidate the whole country. Leo umemtesa, anakaa kama squatter kwa serikali yenye alitafuta. Sasa imefika mahali unatufuata nyuma tukiwa viongozi wadogo. Mimi nataka nikuambie direct Uhuru Kenyatta, hii Kenya sio ya kwa Kenyatta. Hii Kenya sio ya Mama Ngina huyo. Hii Kenya sio ya Muhoho Kenyatta. Hii Kenya si ya Uhuru Kenyatta. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Na kama unafikiria kwenu baba yako ama mama yako ako na matiti kushinda ya matiti ya mama yangu, ama unafikiria baba yako alisaa ama alikusaa na muoo kushinda vile baba yangu alisaa, tunataka tukueleza kwamba sisi wote ni Wakenya, sisi wote tuko na wazazi. Heshimu pia wazazi wetu na utuheshimu pia. Ujue ya kwamba sisi tuko na familia, tuko na watoto, tuko na jamii. Usifikiri kwa Kenyatta ndio Kenya. Kenya hii ni ya Wakenya 50,000. Sisi tunasikia uchungu, na wacha tukwambie ukweli. Tunasikia uchungu sana. Umeteza William Ruto anakaa kama yani ni mtu hafai. Anakaa kwa kona kwa serikali yenye alitafuta. Kila kitu yenye inafanyika wewe ndio unapeana amri. Sasa leo tumepeana amri kwa sababu ati Ng'eno aende ashikwe kwa sababu alitaja jina Mama Ngina. Hata mimi niko na mama yangu anaitwa Salina Murkomen. Niko na baba yangu. Mimi pia ni kama wewe. Watoto nye uko naye na watoto nye mimi niko naye, they are same and we are the same, na sisi wote ni wa Kenya. Usidhani unaweza kufika mahali utuangamize. And I want to tell you, and I want to dare you, Uhuru Kenyatta. Ukitaka kutufunga sisi wote, do it. Just send it. Mimi niko kwangu hapa Kapseret. Tuma sasa polisi wakuja wanichukue. So what? Inafika mahali umefunga kila mtu mwenye ako karibu na William Ruto. Umetesa Wakikuyu wana biashara wote wenye walikufanyia kampeni na wakakupigia kura. Na niliuliza mara ya kwanza, tulikukosea nini sisi wenye tulikupigia kura? Hata kama ulikuwa unataka kuleta Raila Odinga. Wewe wachana na William Ruto. Wachana na William Ruto, wachana na Ng'eno, wachana na watu wa William Ruto. Wewe funga virago yako enda nyumbani, na tulikufanyia kampeni, tulikupigia kura. Sijui ni deni gani nyingine unataka. Na niliuliza hivi, unless kama unataka William Ruto na sisi, mimi nikuja nioshe vyombo, William Ruto apige ugali, Ng'eno aoshe nyumba, bibi yangu akuja aoshe bibi yako manguo, labda hiyo ndio unataka katika taifa la Kenya. Lakini huwezi ukatushutumu, huwezi ukatutisha. Sisi wote ni Wakenya, na nataka nikueleze, huyo Ng'eno mnashika, ile matatizo mnatafuta, mtaipata. Na utume polisi. Tuko na station mingi hapa Eldoret, hoja unichukua hata mimi sahi. Ujinga hatutaki. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Ujue ile uchungu tuko naye na wewe kwa sababu ya vile unatesa William Ruto. Tuko na uchungu ndani yetu. Tuko na uchungu, unafukuza kila mtu left, right and center. Ulifukuza kina Kiunjuri wote ukatuletea sasa huyu mwenye anaiba pesa ya corona. Umetesa watu left, right and center wenye walikusaidia. Umesungusha Sonko Nairobi hiyo mwenye alikusaidia. My friend, sisi hapana, sisi usifikiri sisi ni wajinga. Kunyamaza kwetu haimaanishi sisi ni wajinga. Kuheshimu wewe kwetu haimaanishi sisi ni wajinga. Na hii Kenya utakuja kujua siku moja. Na acha nikwambie kitu kingine, Uhuru Kenyatta. Kuna nchi 8 katika ulimwengu wenye marais wao wako korokoroni, wako kwa masela. Ile kitu wewe unatafuta, ile kitanda uko nayo kwa nyumba yako, kama kitanda yenye niko nayo kwa nyumba yangu, itafika siku nyingine utalala kwa hiyo kitanda. Wewe hata wewe unaweza shikwa, na sijui utashikwa aje, lakini wewe ile kitu unatafuta, usichokoze watu mpaka uchokoze Mungu. Kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Tumekasirika sana. Kuwa na heshima. Kama wewe unaongea ukweli, Iwa mawaziri nye uliandika wanakuwa wamekuwa kizunguka wakitusi William right, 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 left and center. Nataka utuambie leo ni nani amewahi kukutusi ile kukutusi bila makosa. Mimi mwingine ninakasirikanga na wewe kwa sababu ulikuwa rafiki yangu. Sisi tulikufanyia kampeni. Sisi ni wajumbe wako. Uko na senators wako. Au waiti au wasikizi, unakuwa tu na kazi yako ni kiburi tu na kurusha mkono. Unasema tu my friend, hii Kenya ni yetu sisi wote, na ukitaka kutufunga sisi tuko tayari.
Hii kaunti tulisema na Uasin Gishu, hii Uasin Gishu na bonde la Ufa kwa jumla tulisema nini? Tunataka amani na umoja. Kila mtu akae, mwenye anauza manguo, mwenye anafanya nini, wale wanauza manguo wafunza wengine wenye wanachunga ng'ombe, wale wanachunga ng'ombe wafunza wale wengine wanauza manguo. Lakini kitu ya muhimu, tuache kudanganyana. Hakuna mwingine anashinda mwingine, na hakuna mwenye ako na roho ya mawe na mwingine ako na roho ya plastic. Watoto ya mtu ni mtoto ya mtu. Msidivert maneno ya KEMSA, msidivert maneno ya KEMSA. Nilisema mapema mwezi 3 mwezi 4 iliyopita, nikasema hii corona ni fake, wakakataa kunisikia. Nikasema hii maneno wanatuambia lockdown, ati muoshe mkono mkae nyumbani, alafu hao wanajitayarisha kuiba pesa wa Kenya. Wamekula pesa ya malaria, wamekula pesa ya TB, wamekula pesa ya ukimwi, sasa wamekula pesa ya corona. Na hii corona yenyewe ni fake. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunataka tuambie hawa, na tumewapatia kwa sababu investigation inafanya kazi yao. Hii maneno ya KEMSA hamwezi mkazima. Maneno ya KEMSA tutarudia mpaka siku ile ukweli itapatikana ya KEMSA. Mlikuwa mnasemanga William Ruto ni mwizi. Sasa nani amemshikia wizi? Nani amemshikia wizi? Hii maneno ya KEMSA hii na hiyo Ministry of Health iko na maneno mingi sana. Na jamii, wacha niwaombe, muombe, muibe ya barabara, muibe ya kitu kingine, lakini msiibe ya wagonjwa, msiibe ya maiti. Mtu mmoja unasikia amechukua 4 billion, mtu mmoja. Hii maneno ya KEMSA hii, na ukiona wale watu walikuwa wananijibu juzi kwa ile debate yetu, ukianzia Junet ni mwizi wa NYS, ni mwizi wa KEMSA. Ukikuja Waiguru, ule Waiguru ule wenye anawakilisha wamama wote kwa wizi Kenya hii, ameiba kila mahali. Ukienda Wanga ako kwa KEMSA. Ukiona hao watu wote tu walikuwa naongea hapo, wanajaribu ati kuongea, alafu rais aseme msishike hawa wa biashara ni jamii wetu wa Gema. Lakini kama kuna serikali imeumiza mtu wa Gema mwanabiashara, ni serikali yetu ya Jubilee. Na lazima tuambiane ukweli. Na tukisema sisi wote we are equal, hatujasema kwa ubaya, we are all equal. Kila mtu anafuta hewa moja, na hii hewa kama ingekuwa inapeanwa na watu fulani, haki ya Mungu nyinyi wote hamungekuwa hapa. Tulikuwa tunataka tuambie tu wale wanadanganya kuzungusha wamama huko na fitina, sisi hatutaki. Ile discussion ya juzi yangu na Ngeno, rais alimaliza jana. Hata yeye alisema, na sasa tulifungia jana. Sasa imekuwa equal namna hiyo na ikaa hiyo. Lakini sisi wote ni same, na sisi wote ni wa Kenya, na Kenya ni yetu sisi wote. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini ya mwisho tunataka tuombe DCI wetu hapa. Wakati watu kama kina Buzeki wanafanya mkutano usiku, tuma mtu yako asikie ile vitu wanaenda kuchochea wananchi. Na tunataka tuseme kwa hii kaunti wazi, ukitaka fanya mkutano fanya mchana, ndio kila mtu anasikia namna hii. Watu wangapi wanasema tuache double standard katika Kenya hii? Watu wangapi wanasema kila mtu ako na haki ya kuongea Kenya anafikiria kwa kinywa yake, so long as iko kwa katiba. Yeah, na mimi nataka niambie polisi wetu, kwa sababu mmetupatia heshima, sisi pia tutawapatia heshima. Hatuwezi pita kiwango ile haifai, sisi wengine ni viongozi, lakini maneno ya kutumia tear gas na nguvu, jameni, tuache. Tunaelewana? Wawache kutumia tear gas na nguvu. Sisi wote ni Wakenya, kila hatu huyu hawezi ongea hivi, ule anaweza ongea hivi, ule hawezi sema hivi, lakini huyu mwenye hapa anaweza sema hivyo. Hapana, hatuwezi kubali. Atwoli na Murathe washikwe kwanza, na hawa ndio wachochezi wameanza hii tabu yote hii.
Alafu Tobiko afuate. Alafu sasa Ng'eno angefuata. Alafu sasa kitambo atufikie waanze hao wenyewe wapo hata akina Matiang'i wote washikwe. Tunaelewana? Ndio tumesema waanze na Matiang'i, wakuje Tobiko, wakuje Murathe, wakuje Atwoli, wakuje Kibicho, wakuje watu wengine, hii nchi itanyamaza. Na wamalizie Buzeki. Mie rafiki yetu Raila Odinga, usiongee maneno ya violence katika Kenya, isitoe kwa mdomo yako. Kama kuna watu walikufa Kenya hii ni kwa sababu ya wewe na chama yako. Don't tell us anything about maneno ya nini. Ile kitu mimi naunga Uhuru mkono 100% na William Ruto ni maneno ya 2012 ya amani. Na hiyo tutaendelesha na hakuna mtu atatuingia katikati kwa hiyo. Lakini.